Mwanangu,
Naam.
tatizo
Nzuri.
unaendeleaje?
Endelea salama.
Hebu niambie, hii biashara mnaendeshaje? Eh? Nashindwa kuelewa kabisa hii biashara mnaendeshaje wewe na mama yako? Eh? Mchanga hamna. Eh? Matofali hamna. Haya, hela benki sioni. Eh? Hizi biashara mnaendeshaje? Hmm? Haya, jana ile ulisema kwamba umemwaga mchanga tripu 4. Eh? Tripu 4, kumbe 3. Eh? Kwa sababu dereva mimi nimeongea naye kwa mtego. Dereva kaniambia nimwaga tripu 3 za mchanga. Hmm? Mimi nashinda hata kuelewa. Mimi nimewaamini. Eh? Wewe na mama yako nimewaamini. Muendeshe hii biashara. Eh? Yaani wewe kutoa kidogo tu, nimetoa kidogo tu nimeenda kwa bibi yako huko mkoani. Shida nimeshaanza kunipiga huko nyuma. Eh? Ningemwacha nani sasa? Eh? Wewe mwanangu, hii biashara ndio hii inakusomesha wewe. Unatakiwa kuheshimu. Hmm? Wewe mamako ungemkatalia. Eh? Alipokuambia kwamba tufanye ujanja ujanja tu, ungekataa. Siku nyingine ukatae kabisa, sawa?
Sawa.
Eh, maana wewe nimeshaanza kushuka kiuchumi.
Ngosha pambana baba, Ngosha pambana baba, walimwengu hawana jema. Ngosha pambana baba, oh, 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 oh.
Chukua mkopo huko. Eh? Nimewekeza humu kwenye matofali. Eh? Mwanangu, nyumba yetu itauzwa. Eh? Nyumba yetu itauzwa, ukaa ukijua kabisa nyumba itauzwa. Eh? Kwa mfano nyumba ikiuzwa, tutalala wapi sasa? Hmm? Wewe kesho kutwa tu unatakiwa uende sekondari. Unafikiri itakuwaje? Hmm? Ukirudi likizo utarudi kwenye nyumba za kupanga. Eh?
Hapana.
Haya, dada yako yuko shule. Hmm? Na kakako mwingine yuko shule. Eh? Tutakaa kwenye vyumba vya kupanga tu. Vyumba tutapambana na chumba kimoja kweli, vyumba viwili. Eh? Haya. Hii faida ya kwenye biashara hii. Tunayo kufanya hii ya kwenye biashara. Iende tena kwenye kodi ya kupanga.
Hapana.
Hmm? Inatakiwa msimame kabisa kwenye biashara msimame. Hmm? Nitafedheheka sana mwanangu, itakuwa aibu. Hmm? Watu mimi wananiangalia kwamba huyu atafika wapi? Hmm? Wananiangalia. Unafikiri watu hawaongei?
Wanaongea?
Wanasema, wanafanya biashara hawa, unafikiri watafika wapi? Wanasomesha watoto. Eh? Sijui mara wamejenga nyumba nzuri. Sijui watafika wapi? Ngoja tuwatazame mpaka mwisho wao. Hmm? Jamii inatutazama sisi. Hmm? Inatakiwa tuwe makini sana. Mwanangu, uwe makini. Eh?
Ndio.
Usimfuate mama yako. Eh? Usije kumfuata mama yako. Mimi mama yako namjua. Eh? Anatamaa sana mama yako. Hmm? Ngoja leo nikwambie. Anatamaa sana mama yako. Hmm? Hela tu anatumia tu, anatumia tu. Hela anatumia tu matumizi ambayo hayaeleweki. Eh? Anaingia tamaa. Akiambia huku kuna viwanja vinauzwa, haya anaenda, anachukua pesa anachota tu anapeleka huko. Akiambia huku sijui kuna haya, juzi tu kanunua eneo la bonde. Hmm? Kanunua eneo la bonde. Anaambia kwamba viwanja sijui viwanja wakati wa eneo la manispaa. Eh? Uwe makini mwanangu, usimfuate mama yako. Sawa?
Sawa.
Nataka mimi unisikilize. Usinisikilize. Eh? Haya, ningemwacha nani? Mimi kila siku niko busy tu, niko busy tu hapa kazini, niko busy tu. Unafikiri kwa bibi yako nitaenda mwaka gani? Hmm? Nitaenda mwaka gani kwa bibi yako? Nitakuwa siendi. Na mimi nimeona bora niende kwa bibi yako mikoani nikamsalimie, kutokana niko busy tu hapa. Nasimamia huu mradi. Hmm? Kumbe nimefanya kosa. Mwanangu nakuuliza, nimefanya kosa mimi?
Hapana.
Uwe makini mwanangu. Sawa?
Ndio.
Usidanganyike danganyike tu. Eh? Mradi wa baba yako ndio usimamie. Eh? Kesho na kesho kutwa babako mara hayupo. Eh? Kaondoka duniani, hayupo duniani. Si mtafilisika sasa. Eh? Kama kwa mambo kama haya. Si mtafilisika sasa. Eh?
Mnaendekeza tu ndugu, mara mtoto wa shangazi, mama yako anaendekeza tu, mara huyu kaja sijui nani, mara huyu kaja sijui nani, eh? Mara sijui rafiki yangu kaja. Hawa marafiki nyinyi kwa kuwa mnafanya biashara, hebu ngoja sasa mfilisike, kama utawaona tena marafiki zako hao, eh? Marafiki zenu hao huwezi hata kuwaona hata siku moja, eh? Na kuweni na uchungu na hizi mali, eh? Mnakuwa na uchungu, eh? Kuwa na makini kabisa, sawa mwanangu?
Sawa.
Eh. Na mahesabu najua vizuri mahesabu, eh? Ukimwaga tripu 2 unaandika, ukimwaga tripu 3 unaandika. Wakikwambia tuandike 7, hata kama umemwaga tripu 5 wakisema tuandike 7 usikubali.
Mm.
Kataa kabisa. Sawa mwanangu?
Ndio.
Mimi nimekuita kwa swala hilo tu. Kataa kabisa. Yo unisikilize mimi. Yaani nikumsikiliza mama yako, mama yake labda kazi yake kukatakata tu nyanya na vitunguu kupika jikoni. Kama jikoni kukuelekeza masuala ya mapishi hawako sawa. Nataka unisikilize mimi. Biashara sio kwamba masuala ya mapishi. Biashara ni biashara, sawa?
Sawa.
Biashara inahitaji umakini. Biashara ni tofauti na kukangiza kaangiza, sawa?
Ndio.
Ndio hivyo mwanangu. Kuwa makini na biashara.
Eh.
Tu inapofikia mwisho, ulikuwa na mimi muda wote. Unaweza kaniita Kasiga Hamisi au Ngosha, jina la maarufu. Nimekumbuka mbali sana. Nimekumbuka michezo ya kukimbizana. Nikumbuka nilipokuwa mtoto mdogo, tulikuwa tukikimbizana, tulikuwa tukicheza kombolela, tulikuwa tunacheza michezo mbalimbali. Kama unavyoona katika mwisho wa movie hii. Haya, asante sana, asante sana wadhamini wangu. Wote mnaenda kunifuatilia, nashukuru sana. Asanteni sana kwa kuwa na mimi. Bado nitaletea movie mbalimbali. Usiondoke, baki na mimi mwanzo mwisho. Unaweza kaniambia ulikuwa wapi michezo hii ya kukimbizana? Ngoja basi na wewe nikukumbushe ulikuwa wapi enzi hizo. Asante sana, asante sana.